Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehudhuria ufunguzi wa jukwaa la uchumi linalojulikana kwa jina la Qatar Economic Forum lililofanyika katika hoteli ya kifahari ya Fairmont katika eneo la Lusail, barabara ya 6 jijini Doha huko Qatar. Katika ufunguzi wa jukwaa hilo, viongozi mbalimbali duniani wamehudhuria akiwemo Rais wa Rwanda Paul Kagame. Kabla ya ufunguzi wa jukwaa hilo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizungumza na Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Amir wa taifa la Qatar. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano huo. Qatar hutumia jukwaa hilo la biashara kila mwaka kujitangaza kiuchumi na kukaribisha wawekezaji mbalimbali kwenda kuwekeza. Katika hatua nyingine, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehudhuria dhifa ya chakula cha mchana iliyokuwa imeandaliwa na mfanyabiashara maarufu kutoka Qatar, Faisal bin Kasim bin Faisal bin Thani bin Kasim bin Mohammed Al Thani. Al Thani ni mfanyabiashara na mmiliki wa hoteli 30 kubwa duniani na makumbusho ambayo yana vitu vingi vya kusisimua vya zamani. Baada ya dhifa ya chakula cha mchana, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na Mama Mariam Mwinyi na ujumbe walioongozana nao walipata fursa ya kutembezwa ndani ya makumbusho hayo. Makumbusho hayo yana mkusanyiko mkubwa wa vitu vya kihistoria kutoka sehemu mbalimbali duniani. Moja ya vitu vilivyomvutia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni noti ya zamani ya Zanzibar iliyotumika mwanzoni mwa mwaka 1916. Kupata noti hiyo katika makumbusho nchini Qatar kunadhihirisha ushawishi na utajiri wa historia ya Zanzibar na thamani yake katika historia ya dunia. Mbali na noti hiyo, makumbusho hayo pia yanahifadhi aina mbalimbali za magari ya zamani yakiwemo yale yaliyotengenezwa mnamo mwaka 1890.